Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitu ambacho kimeonekana Zuchu kupanda Escalade. Unajua hizi ni gari ambazo Diamond Platnumz amezinunua. Na ni gari ambazo ni za gharama sana, au sio? Na ni gari ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumpaisha zaidi, kwa sababu kuwa na Rolls Royce Escalade ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni kama kupewa baraka na Mama Dangote, au sio? Na unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote ameamua kukubaliana na hali halisi, au sio? Na inaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana Mama Dangote kukubali tu yaendelee tu kutokea yanayoendelea, lakini moyoni anaumia, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote amebariki ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote kubariki ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond, maanake anatoa baraka. Jinsi ambavyo inavyoonekana ni kama Mama Dangote ameamua kukubaliana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini pia tunaambiwa kwamba sasa mtu wa karibu, au sio, mtu wa karibu ambapo tunaonekana kwa namna moja, inaonekana kwa namna moja ama nyingine kuwa karibu na Mama Dangote, inasemekana kwamba Mama Dangote ameamua kukubaliana na mambo ambayo yanaonekana kutokea, au sio? Na inaonyesha kwa jinsi ambavyo inaonekana, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hana tatizo lolote kwa kipindi hiki. Inaonekana kabisa kwamba zile tambo ambazo zinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote ni kama zimeanza kufifia. Ni kwamba Mama Dangote pamoja na Diamond ni kama wamekaa chini kidogo na anaonekana ameweza kutoa baraka. Kama kutakuwepo na pengine labda baraka pengine au chochote labda pengine kutoka kwake, yeye hana shida yoyote kwa sababu tunaona kabisa kwamba yeye hana shida. Sasa ukitizama zaidi tunaona jinsi ambavyo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Juma Lokole kuweza au sio, kuweza kumposti Zuchu, au sio, inaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonekana hivyo kwamba huyu Zuchu ni kama amekubalika, amekubalika na, au sio, amekubalika na Mama Dangote, au sio? Na tunaona yeye Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ameweza kumposti Juma Lokole. Maanake huyu ni mtu wa karibu zaidi. Unajua aliandika maneno fulani, akaandika hivi kwamba jamani, keki leo tukale wapi? Ilikuwa ni birthday ya Juma Lokole, au sio? Na tunaona huyu Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine yeye sasa anajiita Mama Foa. Unaona kwa mfano anaandika watukutu tumekutana, Mama Foa na Bwana Foa Diamond. Kuna picha kama 8 wakiwa katika moja ya magari ya Diamond, wakiwa wamepiga picha pamoja. Inaonyesha kabisa kwamba wako vizuri kabisa. Na tunaona kabisa Diamond akaja hapo kukomenti, ilikuwa ni makopakopa ya orange. Unajua Foa first of all iko katika hali ya orange. Lakini tu jump moja kwa moja. Tu jump moja kwa moja kwenye page ya Juma Lokole ambapo yeye aliweza kumposti Zuchu. Au sio? Hii inaashiria ni ishara ya kukubalika. Ni ishara ya kukubalika kwa Zuchu. Ukweni, na hii inapelekea kwa namna moja ama nyingine tufahamu kabisa kwamba Zuchu hapa kwa kweli hana tatizo na mtu. Video kwanza imeshutiwa na Diamond, au sio? Imeshutiwa na Diamond na yeye akaandika we mwali kunoga huyu, mie haya mambo kuninogea mwenzenu. Sasa kuitwa mwali, unajua kwa namna moja ama nyingine mwali ni yule mwanamke kwa namna moja ama nyingine anayesubiriwa kuolewa.
Mwali huwa anakaa ndani na baada ya hapo atakaa muda fulani, afu mwisho wa siku atakuja kuolewa huko mbeleni. Sasa watu wamekuja hapa wakaandika tena, mchukua video ni Diamond, akaamua amalizie kushuti, anavyoshikwa mkono watakufikisha miguuni, tumechoka. Ehe, inaashiria kabisa kwamba alipiga hiyo video, alipiga hiyo picha ni na aliyechukua hiyo video ni Diamond. Na mwingine anasema kwamba ataachwa, mwacho mbaya huyu, hatuamini, semeni tawile. Au sio? Semeni tawile manake kubaliane nacho kwamba kwa namna moja ama nyingine atakuja kupigwa na kitu kizito. Haya, mwingine anasema kwamba Diamond kuliwa kwa zamu. Sasa hivi hii kienyeji wache isambuliwe, akija kwa bele lile shuzi atarusha, sio ya planeti hii. Haya, mwingine sema na kidomo chake kama chuchungi. Haya, mwingine sema kwamba mi kananikera hata sijui kwa nini. Yaani sio wadada tulishajijengea mazingira mpaka tutembee na mabosi ndio tufanikiwe. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakijijengea kwamba ili kufanikiwa inabidi utoke na bosi. Haya, mwingine akaja akasema this time Diamond got her soulmate. They are so cute together. Oh my god, I'm so addicted with them. Zuchu is gorgeous, talented and just these two are complete each other. Kwamba kwa muda huu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond sasa hivi amempata mtu ambaye anaendana naye, na anasema kwamba wanafurahi, yani wanapendezwa wakiwa pamoja. Mwingine sema kwamba hata hana paja zuri, lingekuwa la Hamisa hapo, huyu Hamisa mzuri. Akisema kwamba bora Hamisa. Haya, mwingine akaandika kwamba tunataka kujua kameramani ni nani, hizi movie sio za Rukamba. Maana hizi movie sio za Rukamba. Rukamba tunajua ni official photographer wa WCB. Haya, mwingine sema kwamba Zuchu huyu huyu wanisamee. Mwingine sema kwamba jamani, mtu na bosi wake anapendana na hawa wanaongozana kila sehemu kama mabata. Mwingine akasema kwamba mimi nilikuwa sijui kuwa kumbe kukaa uchi ni kujibanda ise. Sasa hapo dai ataachaje kujisomolea kwa mpaja huo? Akisema kwamba ataachaje. Haya, mwingine akasema kwamba Mr. Zuchu full of filters, maana yake anatumia sana filters na vitu kama hivyo. Mwingine akisema kwamba tusubiri comment za timu makasiriko. Ataachwa na mziki atauacha woi. Akasema na bado alikuwa anajishtukia na nguo yake mwenyewe. Juma usitubebeshe dhambi. Kanoga na nini? Kanoga na nini? Au sio? Kwa hiyo ndo hayo jinsi yanavyokuwa. Ndo Mama Dangote inasemekana kwamba amempa baraka Zuchu, kwa namna moja ama nyingine anaweza kuolewa tu na Diamond. Dondosha maoni yako, kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.